Haya basi, nimefahamishwa kwamba ile patanisho ambayo tulikuwa tumetaja ni kama huyo shabiki ameingiza baridi kwa sababu amezima simu yake. Kwa hivyo tunaingia kwa patanisho nyingine ambapo huyu anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi ni Dennis ama Baba Shalon 37 years kutoka Keroka. Naomba mnipatanishe na bibi yangu wa pili anaitwa Jenna ambaye ana miaka 32 ambaye alienda kwao last year April baada ya kurudisha mtoto kwao kwa mwenye alikujanga naye. Please niokolee before aende Saudia. Hey, tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na watoto watatu. Na akanipatia namba ya mama yake ni na namba ya babake, akanipatia namba ya mama na namba ya baba. Okay, wacha tumpigie kwanza tusikie wasemaje, kisha tuone vile
Please enter your complete PIN number.
tunasaidia hii kesi ya patanisho. Kwa hivyo naomba bwana Deno ama Dennis, hebu shika simu yetu.
Deno.
Halo.
Dennis, habari gani?
Nzuri sana bwana Gidi.
Hebu tuambie tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako. Umesema huyu ni mke wa pili.
Alikuwa mke wa pili. Sasa tuliona yeye 2020 kama mwezi wa pili hivi alikuwa anadanganya eti ako na mtoto mmoja msichana, kumbe ako na wawili, mkubwa ni kijana.
Hebu ongea kwa sauti, weka simu karibu na mdomo.
Yeah. Sasa tukakaa tukakaa tukapata mtoto mmoja. Sasa tukawa tunakaa tu maisha mazuri. Kufika last year mwezi wa tatu tukaenda kwao tukapewa mtoto mmoja. Kufika kwao ndio nikagundua kuna watoto wawili.
Kwa hivyo hapo awali alikudanganya kuna mtoto mmoja. Kufika kwao ukapata kuna watoto wawili.
Lakini kabla nifike kwao nilikuja kujua kama ni late sana eti ni wawili. Alafu sasa tukaenda kwao, mimi nikiassume ni huyu mmoja, kufika kwao ikakuwa ni hao wawili, nikajua ni ukweli. Sasa tukapewa huyu msichana tukuje kukaa naye ndio aanze mwaka shule kwetu.
Na huyo mwingine?
Huyu mwingine sasa akabaki tu pale, ndio baadaye tumchukue.
Huyo mwingine alikuwa msichana pia ama kijana?
Alikuwa kijana na ndio mkubwa.
Sasa ukaacha huyu kijana mkubwa ukachukua msichana.
Tukapewa msichana. Sasa shule kuenda kufunguliwa, nikasikia mtoi mwenyewe akiongea, mimi naenda kwetu kusomea huko kwa kina shosho yake. Sasa huko pale alikuwa anakaa. Ndio nikauliza mama yake, mbona huyu mtoto anaongea hivi eti anasema nataka kuenda huko huko kwenyu? Eti yeye nataka ende. Nikamuuliza, tulileta kila kitu mpaka manguo, tukapeleka blanketi zenye sheria inakuanga ya na kimila za Mkisii. Mbona ikuwe hivyo? Akasema hapana, wacha tu aenda asomee huko. Kupigia mama mkwe simu akaniambia tulikuwa tumemsaya, wacha turudi. Nikamuuliza sasa, mlikuwa mnanipima kuniwe mkaona sitaweza lea mtoto ama namna gani? Eti wacha tu akuje. Mimi nikapuuza nikaenda kazi yangu. Kurudi jioni nikapata kama amechukua mtoto na ananipigia simu akiniambia nilikuwa nachukua mtoto, simu yako ikapotea kwa dirisha. Sasa mimi nataka nirudi, nikamwambia sasa ulijipanga huko ukaenda wewe mwenyewe, nataka nikupange tena urudi aje na pesa zangu ndio ulipepo ukaenda nazo. Sasa ulipoendea si urudi nazo na simu ukuje mpaka ukiwa na hiyo simu.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi huyu mke wako?
Ako kwa na nipigia mama yake simu siku nyingine akaniambia eti hata amepanga kuenda Saudi. Sasa nikashindwa kumeenda aje tena.
Na ulisema ulipata watoto wengine naye?
Nimepata mmoja na yeye na ako na wawili.
Moja. Na kuna wawili. Huyu mtoto ambaye ulipata naye yuko wapi?
Ako na yeye bado, juu mtoto anaenda kumaliza mwaka.
Ako naye. Kwa hivyo umesikia fununu kutoka kwa mamake kwamba anataka kwenda Saudia.
Yeye anataka kuenda hizo za Uarabuni.
Na kwa hivyo unataka arudi nyumbani kabla aende Saudia.
Nataka tu arudi tuendelee kukaa na maisha yetu ya kawaida. Sasa nimeumia sana.
Umeumia sana. Na umeumia sana namna gani na uko na bibi wa kwanza ndugu yangu?
Sasa wa kwanza ni bibi tu alikuwanga wa kisirani, akitoroka anamaliza miaka 2 na vumilia, ndio nikaoa huyu. Sasa hata baada ya kuoa huyu, sasa yeye ni mama wa madrama tu, anakuja anakuja huyu na yeye anaenda. Sasa bwana Gidi, bosi unataka
Ni wewe unatuchekesha lakini tunaelewa. Hii ni mambo ya wanaume. Yaani huo wa kwanza ni madrama hata kushinda huyu wa pili.
Ni wa madrama. Sasa wa pili anajua, hata niliona kama ni kama alilelewa kwa wazazi na sheria na maisha mazuri, akijua nini mwanaume ni nini Yaani nikaona tu alikuwa ananipeleka.
Kwa hivyo huyu wa ngoja kidogo ndugu yangu bwana Dennis. Kwa hivyo huyu wa kwanza yuko tu yani anaweza amua kwenda miaka 2 anarudi na hauna wasiwasi na yeye, lakini huyu wa pili ndio unataka kumdhamini kama mke wako wa pili ama mke wako.
Kuna time ulipatanishanga na huyo wa kwanza ilikuwa 2017. Sasa mkimpatanisha naye ndiye aliyesemanga eti hata dunia haina huruma. Aliposema hivyo sasa ikawa hawezi rudi. Sasa mpaka akakuja kusikia eti nimeoa. Wakati alisikia nimeoa ndiye alirudi kama ni late, kama huyo bado ndiye ashaenda. Aliporudi akafikisha watoto, kumbe alipofikisha watoto akasikia ai, yule mwenye ulikuwa unafikiria unasikia yako ashaenda tena. Sasa ndiye akakaa na yeye tena akakuja akatoka kaenda hizo kazi zake za huko Kitengela mahali alikuwa anakaa. Sasa mimi niko tu na watoto nateseka huku nashindwa. Hata kazi nilikuwa nafanya hiyo barabara express nilikuwa najenga huko, sasa nikaumia nikaacha hiyo kazi nikakuja nyumbani.
Okay, kwa hivyo huyo wa kwanza hautaki kupatanishwa naye, unataka tu kupatanishwa na huyu wa pili eh?
Huyu wa pili ndio mwanamke nilikuwa naona ako na heshima za kiutu.
Ako na heshima. Okay, haya shikilia hapo kidogo tumtafute.
Yeah.
Okay, moja kwa moja tunaendelea na patanisho, na unajua huyu shabiki amenipatia namba ya mama mkwe.
Mama mkwe.
Kwa hiyo na pamoja na baba mkwe. Kwa hivyo acha nimuulize tunapatanisha na nani? Bwana Dennis, habari gani tena?
Salama sana.
Uko kwa line?
Niko kwa line.
Umenipatia namba ya mama mkwe na baba mkwe. Kwa hivyo unataka nimpigie mnani hapa?
Sasa uanze na mama mkwe juu naweza kuwa ndiye ako karibu na yeye. Tuone kama inaweza patanisho jamani.
Mke wako ana simu?
Alikuwa naye sasa ndiye alikuwa anasema eti ndio ilipotea kwa akiwa kwa pikipiki. Sasa hiyo namba zake haziko.
Oh, alipoteza simu. Haya, shikilia hapo tutafute na tumpigie mama mkwe. Sababu naona na mama mkwe ndio nimepewa namba hapa ili tuone kama tutampata huyu. Tuone kama tutampata.
Please enter your complete PIN number.
Okay. Sasa unajua hajanipatia namba ya mama mkwe, kwa hivyo nimuite tu Mama Jane.
Mama Jane.
Unajua Mama Jane inaweza sound kama ende anaitwa Jane.
Mama Kindo.
Hello? Hello? Hello, habari mama?
Nzuri.
Nilikuwa namtafuta Jane. Jane anaweza kuwa hapo karibu?
Yeye ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna kijana mmoja hapa ametutumia SMS, alisema alikosana na msichana wako na anatuambia angependa kumuomba msamaha na aone kama wanaweza rudiana.
Eh. Huyo kijana ni nani?
Huyu kijana anaitwa Dennis ama Baba Shalon.
Dennis.
Yaani
Unamfahamu? Anaitwa Dennis.
wao ni wapi?
Yuko hapa kwa lani, wacha nimuulize. Dennis, umesikia mama mkwe anauliza wewe ni nani na unatoka pande gani?
Yeah.
Hebu ongea na mama mkwe.
Mama
Sema ni wewe Dennis.
ni Dennis wa Jeni.
Sasa huyo anaongea huyo Dennis mimi namjua, lakini huyo msichana wangu ana si waliwachana na yeye. Sasa nataka amwambie nini?
Oh, waliachana kitambo eh?
Waliwachana na yeye tena, madharau alimfanyia hawezi kufaulu.
Oh, alimfanyia madharau sana eh?
Ndio,
Kwa hivyo hakuna uwezekano kwamba wanaweza kurudiana.
hapana. Yeye ako na bibi yake, ako na bibi yake, ako na watoto wake.
Hata
Alipeleka Jeni akwe bibi ya mbili, lakini madharau alimfanyia hawezi kabisa.
Alimfanyia madharau sana eh?
Eh,
Okay. Na Dennis, kwa nini hujatuambia kumbe ulitesa huyu msichana?
Bwana Gidi, sie ilikuwa mateso.
Na madharau. Si ni huyu ni mama yake anasema, na mama hawezi danganya.
mimi ni mama ya huyo mtoto,
Eh?
Sasa sisi alikuwa anavaa tupee Jeni ndio tuongee na yeye.
ni mama ya huyo mtoto.
Muombe msamaha jamani.
Okay, mama.
Utamuomba msamaha aje? Walikuwa wanaongea na baba yake, ile alifanyia huyu mtoto matarawe. Yeye anatarawe mzee wangu, alimwambia hata wewe ulizaliwa watoto kutoka nje.
Aya.
Hiyo ni anawasa hiyo mambo yake alisema ni mzuri kweli.
Aliongelea baba mkwe, yani baba Jane.
Baba ya Jeni, ndio walikuwa wanaongea na Dennis. Dennis alimwambia hata wewe naonekana unazaliwa hao watoto walizaliwa kutoka nje.
Aya.
Huyo ni baba yake, aliambia baba yake namna hii. Mtoto wangu alikuja na mtoto kutoka, alikuwa na watoto. Siku hiyo alimchukua akapata wa Dennis mtoto mmoja.
Sasa
Lakini hawezi kufaulu. Dennis hawezi kufaulu.
Hawezi kufaulu. Na labda mama Jane yuko hapo karibu?
Yaani hakuna.
Hayuko karibu.
Hapana.
Lakini wewe kama mama mzazi unajua kwamba hakuna vile Jane anaweza rudi kwa Dennis, eh?
Hawezi kurudi.
mama, nilikuwa naomba tu msamaha, nikuje tu kama ni nyumbani tuongelee hapo tumalize maneno jamani.
Okay, labda ashapa
Please, nimeumia mama.
Sisi tukapasa msamaha utaomba nani?
Makosa mtu huwa na makosa na watu wanasameheana.
Yeye uliambia baba yake ati alizaliwa nje. Wewe uliambia baba ya Jeni ati huyo Jeni alizaliwa na mzee mwingine.
Hapana, mimi sikutaja kitu kama hiyo mama, jamani.
Hiyo jina ndio ulipata.
Mimi sikutaja.
Na mzee hata alikuwa ukikuja nyumbani haki mzazi kupika, lakini ikataa pati ilikuwa nzuri utakuja huko.
Mzee niambiange eti amechimba kaburi, eti amechimba kaburi kwa majani chai ya kuja kunishika. Sasa ndio nikashindwa, kwani nimeenda nimefanya makosa gani?
Unachukua watoto wa watu mnawataka, sasa mnaomba msamaha. Mtoto utakuwa mzuri kweli.
Sasa ndio juu sitai kosana na yeye nikuje kuomba msamaha, si ndio ya kwanza tu mngeniruhusu mnihurumie nikuje tu tuongee turudiane.
Hata hiyo bibi nyingine yeye uko nayo unamtesa. Sasa mnafikiria ati watoto, hata akiwa na watoto 10 atapata watu iko wengine wanataka watoto, lakini wewe hutaki. Ulichukua mtoto, tulikuwa na wewe mtoto,
Sasa watoto mama nilikuja ukanipea mtoto tena ukasema eti wacha mtoto arudishwe, nikashindwa. Ulikuwa unasema eti umemzoea, nikashindwa. Sasa tutakuja kukaa
ukaambia mtoto alale chini. Wewe ulikuwa unaambia mtoto alale chini, watu alale kwa kitanda, huyu wangu alichukua alale chini.
sasa, nani alale chini?
ai. Alikuwa anabagua watoto hivyo, watoto ambao amekuja nao walale chini alafu wake analala kwa kitanda.
Haya, haya, haya.
Ndio huyo ni mzee lakini mbaya.
Ai gaki Dennis.
Na hiyo yote haki mama, mimi kitu kama hiyo nimeifanya kweli?
Yaani nakwambia wewe kwenda ukae na ile bibi yako, si yako na watoto.
Sasa Gidi, bwana Gidi,
Wewe huwezi kuingia na ulinde watoto wake na bibi yako.
sasa bwana Gidi, watoto walikuwa wawili, walikuwa msichana na kijana. Hiyo na unasema walikuwa kijana na msichana. Sasa hawakuwa orale kitanda moja wakiwa wote wawili, hawakuwa wa jinsia moja.
Unapeleka mtoto mwambie alale chini, alale chini chini kwa baranda kweli, mtoto wa watu alale chini kwa baranda.
Hiyo ndio kwa varanda haki ya jinsi kuwa na mattress na mkeka jamani.
Hapana, huyo mzee wewe je, Dennis, hakuna bibi.
Okay.
Yaani huwezi kumchukua bibi anaenda mbali, yule alienda Katari, tukaenda kumtoa huko.
Sasa nalia.
Oh, kwa hivyo mama Jane ametuambia eti Jane alikuwa na safari ya kuelekea Saudia. Ashaenda ama bado yuko?
Ameenda.
Oh, alishaenda Saudia eh?
Wampatia nafasi akaenda. Sasa mambo yake alikuwa mbaya mbaya, sio mzuri, tukamwambia mtoto aende.
Mkamwambia aende Saudia.
Sasa hakuna na tena kama wako nyumbani hawezi kubaliwa, hata baba yake hawezi kubali Jeni aingie kwa Dennis.
Babake hawezi kubali eh?
Hawezi kubali. Hii mambo alimfanyia mambo mbaya.
No, naelewa, hata nimesikia mazungumzo akisema hapo kwamba eti hata hapo nyumbani tayari amechimbiwa kaburi huyu Dennis. Akijaribu
Mzee niambia hivyo.
sasa ndugu yangu, mahali umechimbiwa kaburi utaenda kweli?
Sasa ndio niliogopa, nikajua ningeenda tu kitambo sana, mpaka nilikuwa naamua kuambia wacha nitume pesa ya kusaidia mtoto. Akaniambia hatutaki pesa zako, nikashindwa sasa hapa kimeumana tayari.
Ati unaenda
Hapana, tupatie pesa yako tufanyie nini? Unataka waone ati tutumie pesa tununulie watoto sukari. Tunakuambia hapana, hatutaki pesa yako tutumie. Wewe kuna bibi yako mtumie pesa, nunulia hao watoto chakula. Sasa ukitumia hatutaki wewe hata kidogo, hatutaki wewe.
Okay, kwa vile ujumbe tayari imekufikia ama tayari mama amejieleza, Bwana Dennis, ningependa nimalizie ipatanisho. Kwa hivyo ukweli wa mambo ishabainika kwamba Jane tayari ameenda zake na pia mama amesema hakuna nafasi ya nyinyi wawili kurudiana. Kwa hivyo ningependa tumalizie patanisho, labda maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Dennis ni gani?
Sasa mimi maneno ya mwisho ni napenda kuambia mama ni utafute njia ya kuniruhusu basi niwe nakuja kuona hata mtoto itakuwa aje tena. Hiyo tu ndio nilikuwa niongelee nione kama nitasaidika. Lakini sasa kwa hayo yote, kama mzazi ama wazazi mmeamua kunifanyia hivyo, naomba tu Mungu anisaidie nione kama naweza sahau, lakini upande wa mtoto waniruhusu tu waniambie venye nitakuwa namuona.
Okay, Mama Jane unasemaje kuhusu mambo ya kuona watoto?
Mimi nasema hiyo vijana hata asahau mambo ya chini kabisa.
Asahau mambo ya Jane kabisa.
Hata sisi hatusahau kabisa.
Hata nyinyi hawasahau kabisa.
Sisi tumsahau kitambo. Alitoka na mtoto, hata watoto alitoa yeye, huyo mtoto yake alizaa. Alikuja kama unaangalia mtoto unaona huyu mtoto wangu alikonda anakuwa kama unaangalia huyu mtoto anatoka kwa watu kweli. Anampesa kama wanaweka mboga wanachuna wanaweka kwa soko, akuweka kwa soko pesa anachukua, hawezi kumpea hata nturudi.
Okay, kwa hivyo msimamo wa mwisho Mama Jane ni kwamba huyu kijana mtambui na awasahau kabisa eh?
Yeye atusahau kabisa, alete bibi yake au atafute wengine.
Okay. Haya, asante sana, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho, na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo inatokea. Kwa hivyo Bwana Dennis, natumai kwamba umeridhika, umesikia msimamo wa upande wa Mama Jane eh?
Yeah.
Haya, kwa mengi zaidi utasikia maoni ya wanajambo eh?
Yeah.
Haya, Mama Jane, asante sana kwa kuongea na Patanisho hapa Radio Jambo eh? Asante sana na uwe na siku njema.